We had some conversation with the TFF TD, Technical Director Oscar Mirambo. Tukaa tunazungumza about Faisal. National team doctor alisema alikwenda kwenye national team with injury, lakini akajitonesha akiwa kwenye national team. We are still asking anawezaje kucheza Yanga ana injury na dokta yupo na anaruhusiwa mchezaji kucheza till anakwenda kwenye national team anajitonesha tena, then sasa he's out.
And nataka kusema I was not impressed with the response from the doctor. Yeah, the doctor should have been professional.
Which doctor?
The one who went to the media and talk about the injury of our player.
Ah, okay.
It's not right. It's not right. Waandika barua na ripoti waipeleka klabuni ya mchezaji, waambie bwana, huyu mchezaji ana shida hapa na hapa na hapa, nimeona tumsaidie hivi na hivi na hivi. Aende kwa press awaambie waandishi wa habari, tumepata shida na mchezaji fulani, huyu mchezaji ameumwa, basi huyu mchezaji ameumwa, tumepata mazungumzo na daktari zake za klabu yake, tutamsaidia arudi kwa kucheza barabara. Basi there was no need to go back, hey, aneumwa hapa this, it's not professional. It's not. It's not. Sometimes you need just to step up a little bit, accept our responsibility and treat things with care and respect, because now he's saying no, now the Yanga must come and say no, uongo amecheza, now we must come. It's not necessary. Aende pale aseme huyu mchezaji ameumwa, tumepata mazungumzo na daktari yake wa klabu yake, tutamsaidia basi. So I just, but it's something, and I'm not talking official, I'm just expressing my personal view on the matter, that we could have handled it better, because now even Yanga can turn back and give a lot of reasons to say, ah, sio kweli. And then where is that taking us? Because Yanga and the national team, they both need Fei. We need Fei, national team needs Fei, we also need Fei. Our interests should be common to get him back into the playing field.